Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Songwe TV1 popote pale ulipo. Hatimaye bunge la Korea Kusini limepitisha hoja ya kumuondosha mamlakani rais wa taifa hilo Yoon Suk Yeol. Bunge hilo lenye wabunge 300, zaidi ya wabunge 204 wamepiga kura ya kumuondosha kiongozi huyo, wabunge 85 wakipiga kura ya kupinga hoja hiyo, wabunge watatu wakishindwa kupiga kura na wabunge 8 kura zao zikibatilishwa. Spika wa bunge hilo Woo Won-shik amesema kuondolewa mamlakani kwa Yoon, hatua hiyo ni muhimu katika kukuza na kurejesha demokrasia ya taifa hilo. Kwa sasa mamlaka ya rais huyo yamesitishwa huku waziri mkuu wa taifa hilo Han Duck-soo akichukua udhibiti wa serikali mpaka pale bunge la kikatiba litakapopitisha hoja hiyo rasmi na kuitisha uchaguzi mkuu. Rais Yoon Suk Yeol anaondoshwa mamlakani baada ya wiki chache zilizopita kutangaza sheria mpya ya kijeshi ya martial law, kitendo kilichotafsiriwa kama kitendo cha kushinikiza uhaini. Kwa sasa kiongozi huyo atakutana na mkono wa mahakama ya kikatiba ya taifa hilo ambayo ina hadi siku 180 kupitia hoja za kumuondoa mamlakani. Hii inakuwa ni mara ya pili kwa bunge kupiga kura za kumuondoa rais huyo baada ya siku ya Jumamosi kura hizo kukwama kutokana na wabunge wa chama tawala kususia upigaji kura wa kura hizo. Ilitakiwa idadi ya wabunge 8 tu kutoka chama tawala ili kuidhinisha hoja za kumuondoa kiongozi huyo, ambapo endapo ingefanyika katika siku ya Jumamosi ili kupita basi bunge lingeidhinisha kuondoshwa kwa kiongozi huyo. Siku chache zilizopita Rais Yoon Suk Yeol wa Korea Kusini, ambaye kwa sasa bunge limeidhinisha kuondoshwa kwake, alitoka hadharani katika vyombo vya habari na kujitetea na kusema kuwa atapigania haki yake na atapigania kuendelea kusalia mamlakani. Hata hivyo, kiongozi wa chama tawala nchini Korea Kusini Han Dong-hoon amesema anachukulia kwa uzito matokeo ya kura hizo, huku akibainisha kuwa chama hicho kitajipanga kuaminisha kusimamisha mgombea mwingine iwapo Rais Yoon ataondoshwa mamlakani. Amesema kwa sasa moyo wake una masikitiko mazito iwapo kiongozi huyo atakuwa na makosa ya uhaini. Kitendo cha Rais Yoon kutangaza sheria ya martial law wiki iliyopita kilichagiza uwepo wa maandamano ya halaiki katika baadhi ya miji ikiwemo mji mkuu wa Seoul, kitendo kilichofanywa wananchi wa taifa hilo kushinikiza kuondoshwa kwa kiongozi huyo mamlakani. Sakata hili linazidi kuidhinisha kudidimia kwa demokrasia ya taifa la Korea Kusini, miongoni mwa mataifa machache ya bara la Asia yaliyotajwa kuwa na demokrasia imara katika siku za hivi karibuni. Kuondoshwa mamlakani Yoon kunatajwa kama shinikizo kutoka katika taifa la Korea Kaskazini, hasimu mkubwa wa taifa la Korea Kusini. Kwa siku za hivi karibuni taifa la Korea Kusini na taifa la Korea Kaskazini yameonekana kutokuwa na uhusiano thabiti kutokana na kutofautiana katika sera na mambo ya ndani na sera za mambo ya nje. Kitendo cha kutokuwa na uhusiano thabiti kati ya Korea Kusini na taifa la Korea Kaskazini ni moja kati ya hoja zilizoibuliwa na Rais Yoon wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari akitoa hoja za kutetea wiki iliyopita. Hii ni Songwe TV1. Jina langu ni Christina Lighton.